Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amen ni ya mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanye zoezi moja. Tufanye zoezi moja. Kama kuna kiti kiko mbele yako cheupe, sogea ukae kwenye hicho kiti. Shemasi wa zamu hayupo. Kazoezi tu ka dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Bado mkao wetu wa kanisani haujapendeza. Madam Dushi, sogeni viti vya mbele. Sogea viti vya mbele. Kila siku ina ufunuo wa kwake. Sasa unaanza tena kujishauri. Siku moja mtumishi wa Mungu Joseph, uje utusaidie. Kuna nilishawahi kusikia mahali fulani, sasa sijui theolojia inasemaje. Wanasema kama ibadani ukikaa kiti cha nyuma alafu mbele yako kuna kitu, manake kuna kiti, manake kuna mtu amekaa hapo. So uje utufafanulie siku moja. Sasa wengi huwa wanasema ni adui. Kwa wakati mwingine hata usikivu wako hautakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikaa hivi angalau hata mkao unakuwa inapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni tarehe 14 kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Ni Jumapili ya pili. Mwezi umekwisha. Haleluya. Na kama ilivyo kawaida tunatembea katika msimu mpya. Katika msimu Nataka tuende pamoja.
mpya.
Itakuwa ni hasara kwa Roho Mtakatifu na kwangu pia kama Roho Mtakatifu atatufundisha alafu tutatoka hatujaelewa kitu. Amen. Sasa leo kwa kifupi, kwa dakika chache ambazo Roho Mtakatifu atapenda tujifunze, tutajifunza, tutakumbushana. Yamkini ulishawahi kusikia mahali fulani, tutakumbushana. Lakini kabla hatujaendelea, tuwakaribishe watazamaji wetu mahali popote wanapotufuatilia, waungane na sisi. Unaweza ukatutazama baadaye, lakini pia somo hili litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakumbushana habari ya tunapoendelea kutembea katika msimu mpya, tutakumbushana habari ya nguvu ya taarifa au maneno inavyoweza kuathiri mfumo wa maisha yako au ya kwangu, au kukufikisha au kunifikisha kwenye hatima ya maisha yangu. Nguvu ya taarifa au maneno inavyoweza kuathiri mfumo wa maisha yako au ya kwangu, au nguvu hiyo hiyo ya maneno na taarifa inavyoweza kukufikisha kwenye hatima ya maisha yako au ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu umezaliwa, tangu nimezaliwa, kwa kuwa ukapata ufahamu, Umesikia maneno mengi na umesikia taarifa nyingi sana. Zingine zilikuwa ni za kawaida, lakini zingine zilikushtua, zingine zilikutisha, lakini ni taarifa, lakini ni maneno. Na yamkini bado unaendelea kusikia maneno, bado unaendelea kusikia taarifa mbalimbali. Tangu tulipoachana siku ya Jumapili iliyopita, kuanzia Jumatatu mpaka jana Jumamosi na hata leo asubuhi, yamkini umesikia taarifa nzuri na mbaya. Wakati mwingine inaweza ikawa zinakuhusu au hazikuhusu, zinaweza zikawa zinahusu familia yako, lakini umezisikia. Lakini tuone, je, hizi taarifa au maneno ulishawahi kukaa ukafikiria? Au tu mtu anaweza akakwambia neno ukalichukulia kawaida, au ukasikia taarifa fulani ukachukulia kawaida. Tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu ambao tunaonana. Na maeneo yote haya mawili yana maneno pia na yana taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapoingia tu shule anaanza kufundishwa kuhesabu, anaanza kufundishwa kusoma zile wanaita silabi. Si iramu sijui nini. Halafu wanaanza kufundishwa ukiunganisha herufi hii na hii unapata neno. Tayari kwenye ufahamu anaanza kujenga, oh, kumbe nikichukua ba moja, yani BA nikajumlisha na BA ya pili napata neno baba. Kwa hiyo anaenda anakuwa anajua kabisa, okay, huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo herufi zinapounganishwa tunapata neno. Maneno yanapokuwa mengi yanaweza yakawa yameandikwa mahali au yapo kichwani, tunapata taarifa. Siku tunawapongeza rafiki zetu hawa kina Paul, waliandika risala. Ilikuwa ina maneno mengi, lakini mimi nakumbuka machache. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu kwa utangulizi tuanze Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza tu. Wewe utafungua huko utasoma. Lakini Biblia inasema wakati ule Samueli amezaliwa amekuwa kuwa, alikuwa analala hekaluni na alikuwa bado hajamjua Mungu, yani sauti ya Mungu alikuwa haijui. Wale tuliokuwepo asubuhi tumejifunza habari gani? Nitakuwa naenda peke yangu. Tuliokuwepo asubuhi. Charles,
Tulijifunza kwa habari za Samueli, lakini tuliangalia vile Mungu anaweza kufanya kitu wakati ambao haujatarajia yani.
amen. Inatosha hapo. Nitaka tu kama unakumbuka. Wewe unakumbuka vizuri. Mwalimu, wakati mwingine kama maswali hakuna, sio lazima tu sisi tuulize maswali. Na wewe tuulize maswali ili uende pamoja na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wakati Samueli anaendelea kukua, kwanza amezaliwa na Hana, ameachishwa kama alivyoweka nadhiri, akasema ninampeleka madhabahuni, akamwacha madhabahuni. Kwa maisha yake yote yakawa pale. Sasa wakati anaendelea kuishi alikuwa analala pale. Biblia inasema hivi, wakati huo neno la Mungu lilikuwa adimu sana.
Yaani watu kukaa hivi kwenye hekalu kusikia mtu anahubiri ilikuwa hakuna. Kwa neno lilikuwa halipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno yanaweza kuwa yamebeba habari mbaya au habari njema. Na kwa kawaida tu maneno mengi au taarifa nyingi tumekutana nazo zinazohusu maisha yetu na tumezidharau, na leo zinatusumbua kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa kama utani, mnaongea kama utani, alafu neno linatoka kwenye kinywa cha mtu. Ah, nilikuwa nakutania. Lakini katika ulimwengu wa roho limebeba kitu kikubwa. Amen. Wakati Hana anaomba, kuna maneno alikuwa hasemi. Kwa nini? Kwa mdomo wake, ila moyoni. Lakini Elkana naye aliachilia neno, si ndio? Lile neno halikuwa zuri kiukweli. Imekuwaje leo ni kama mlevi? Tuzungumze taratibu. Sasa jamaa anaenda taratibu sana. Nataka uelewe. Sijatoka nje ya somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wa kuhani ambaye, yani tuseme mke na mume mmeishi miaka mingi sana, yani hujui kwa kama anakunywa. Yani leo yuko kanisani afu unamuuliza, mbona unaonekana kama umelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kitabu hicho hicho cha Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 12 mstari wa 6. Hem, tusome hapo. Zaburi 12. Wangapi tuna Biblia? Wangapi tuna Biblia? Wenye Biblia inua tu mkono, wala hata usi. Yaani leo tunaongea, yani tunaenda hivi tunaongea. Wenye Biblia tufike wote kwenye Zaburi 12 mstari wa 6. Tukishafika tuseme amen. Haya, kwa pamoja wenye Biblia tusome huo mstari. Zaburi 12 mstari wa 6.
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi,
Iliyosafishwa mara saba.
iliyosafishwa mara saba.
Haya. Dada pale unaitwa nani? Sikusikia jina vizuri. Nani? Hilo jina siwezi kulitamka. Umesikia walichosema? Okay, sema sasa wewe. So mimi na imani hujasikia kwa sababu wamenong'ona. Aha, mwishoni walipaza sauti. Hebu tusome kama Wakristo.
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Maneno ya Bwana ni maneno safi. Hiyo Bwana ni herufi kubwa, manake Mungu mwenyewe. Kama kuna maneno safi, manake kuna maneno kinyume chake, kuna maneno. Zaburi 19 mstari wa 14. Leo tutasoma wote hapa, asinzii mtu leo. 19:14 tusome hapo.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Tusome tena.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, Mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Sasa kuna kitu hapo. Tumesoma 12:6, anasema maneno ya Bwana hapa, anasema maneno yangu. Tayari tumeshapata maneno ya watu. Kuna maneno ya Mungu na maneno ya kwetu. Maneno ya kwangu binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine maneno yangu yanaweza yasipate kibali kwa nani? Mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari wa 7, Biblia inasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Yesu mwenyewe anaongea, maneno yake yakikaa ndani yetu. Maana yake hayana idadi, ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumzia habari ya neno, tunazungumzia habari, tunazungumzia nini? Tunazungumzia nini? Twende pamoja. Neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Biblia hii kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, manake imejaa maneno safi. Si ndio? Hatuna uhakika. Watu wananiangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Alikuwa anazungumza na hawa watu, manake kuna watu alikuwa anawaona kabisa kila siku yuko nao, amefundisha kule milimani, lakini maneno yake walikuwa hawajaweka moyoni. Yaani walikuwa wenyewe wana mambo yao tu. Lakini tuko naye mwilini. Ila huku tuna habari zetu, tunataka tukavue tu samaki. Nawaza tukavue nini? Tukavue samaki. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tumesema maneno au taarifa inaweza ikawa nzuri au mbaya. Na wakati mwingine inaweza ikawa taarifa ni nzuri umeletewa, lakini we mwenyewe ile taarifa nzuri ukaona huyu ananiambia mimi hivi, mbona ni kama jambo ambalo haliwezekani. Kwa mfano, nilishawahi kusema hapa kwenye Mwanzo 26:22, mwaka wa visima vyenye maji tele, halafu tunasherehekea miaka 10. Ni ufunuo au ni maneno ambayo aposto alipewa, si ndio? Halafu ameliletea kanisa, ametuletea sisi. Si ni habari njema hiyo? Okay. Sasa katika hii habari njema kuna namna ya kuipokea. Kuna mwingine akikaa kisturia namna hii, yuko kanisani lakini haamini katika kusherehekea miaka 10 ya visima vyenye maji. Lakini neno limetolewa. Aliyetoa neno ana uhakika 100%, ila mimi niliyelipokea. Kwanza wakati mwingine unaweza unatoka unaenda kwenye utafutaji wako kule upati kitu. Alafu ni siku ya ibada, ukifika hapa neno kama kawaida na haujapata kitu. Ni vitu vile ambavyo vinaenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Luka ile sura ya kwanza 26 pale tutasoma mpaka 32. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ameambiwa hivi, salamu uliyepewa neema. Lakini hata yeye hakuamini kwamba ile neema anayo, yaani kwa maisha tu ya kawaida. Kwa nini? Aliyeleta taarifa hakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo kifupi ni kwamba aliona yale maneno, ule ujumbe haumuhusu. Biblia inasema akafadhaika sana. Mwingine angefurahi. Yamkini leo mtu ungeambiwa hivyo, ungeanza kusema neema ipi? Gari sina, nyumba sina, naishi nyumba ya kupanga. Sasa ndio neema hiyo? Sina mtoto, neema hiyo? Sina shamba, neema hiyo? Nimeenda shule, nimefanya mtihani, sijafanya vizuri, neema hiyo? Ungeanza kutengeneza maswali. Anasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Taarifa imekuja chanya, aliyepokea ameipokea katika mtazamo hasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watu. Niko na watu. Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma ila mimi nitaeleza. Ukifungua Biblia maana utapata uhakika hapo. Bwana haleluya. Haleluya. Hapa Nebukadreza aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto hakuelewa maana yake. Tunaposema mfalme ni sawa na rais leo. Kwa hiyo ana watu wake wa karibu. Biblia inasema kwa sababu ameota ndoto na hajui tafsiri yake, ikabidi aite waganga, wachawi, wanajimu, wataalam pale wa kuona mambo ya rohoni. Akawaambia, jamani, nimeota ndoto, kuna neno ambalo nimeliona, sasa nimewaita mnitafsirie, nipate maana yake. Na kama mtashindwa kunipatia maana, hakuna kitu chochote ambacho mtakipata zaidi ya kifo. Bwana asifiwe. Jamaa wakasema, mfalme, haina shida, tuambie umeota kitu gani na sisi tupo hapa tutakutafsiria. Akasema, nyinyi mnataka kunidanganya. Kwanza isitoshe ndoto yenyewe nimeisahau. Kwa hiyo mtafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, mkumbuke ndoto niliota. Yaani ameota mwingine. Halafu nyinyi mkumbuke ndoto hiyo na mnieleze Maana yake. Sasa konsepti yangu haipo kwenye ndoto, iko kwenye ujumbe, kwenye taarifa waliopewa na Nebukadreza kwamba endapo mtashindwa, kinachofuata ni kifo. Na kama mfalme aliwaita hawa watu, manake ilikuwa ni sherehe ikulu. Kwa hiyo kulikuwa kuna misosi.
Amen.
Baada ya kutafsiri ni wape watu wangu hawa wale wafurahi kwa sababu wamefanya jambo zuri. Lakini taarifa ya kifo, ukikutana tu na mtu akakwambia I say jioni utakufa. Hata kama ukitoka uende Sabasaba, uende Kisasa, uende wapi, ufanye shughuli zako zote, ila ukitulia hivi sauti ya yule jamaa inakuja, lakini utakufa. Kwa hiyo ni taarifa ya kushtua. Kwa nini? Hiyo ni taarifa mbaya. Kumbuka tunapomzungumzia Nebukadreza hapa, wachawi walipoitwa, Danieli na yeye yuko ndani, halafu ni mtu aliyeokoka, anamjua Kristo. Jamaa wakasema, mfalme, aisee, hiyo kazi hiyo hamna. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kwanza akang'amua ndoto uliyoota zaidi ya mwana wa mtu ambaye ana asili ya miungu miungu hivi, ndio anaweza akatatua hicho kitendawili. Lakini sisi hatuwezi, manake hata kioo cha wachawi, kioo cha wanajimu kilishindwa kuona. Nazungumzia taarifa, maneno yakaingia. Na zamani zile ilikuwa hivi, yani sio unauliwa wewe, unauliwa na familia yako, kwa sababu inaonekana kwenye familia hii mbegu zitaendelea kuzaliwa ya watu ambao hawana ufahamu. Sasa kama mmeshindwa kujua ndoto niliyoota, haleluya. Kuna watu bado hawajaelewa. Jamaa anaongea nini? Danieli sura ya 3 utasoma. Nebukadreza ametengeneza sanamu ya shaba, ameisimamisha ikulu, anataka watu waiabudu. Sisi kwa sababu tunaishi chini ya neema, wakati mwingine hata kupiga magoti tunaona gharama. Lakini Biblia inasema hivi, watu mtakaposikia kelele ya firimbi, zomari, kinanda na kila aina ya chombo cha muziki, watu wote mnatakiwa kuinama chini na kuisujudia sanamu aliyoitengeneza mfalme. Lakini vijana watatu tu, Meshaki, Shadrach na Abednego, wenyewe walikuwa wamesimama tu. Umbea ulianza tangu zamani. Jamaa waliinama, lakini wanaangalia hivi. Chapu kwa haraka kwa mfalme, hivi si ulisema? Lakini mbona kuna watu watatu, kuna vijana watatu hapa wa Kiebrania hawakuitii sheria yako. Nakumbuka wakati amri inatolewa, asiyefanya hivyo hakika atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kusoma tunaona kwamba taarifa mbaya ambayo alitoa Nebukadreza, Shadrach, Meshaki na Abednego waliigeuza ikawa taarifa njema. Unapoendelea kusoma Biblia inasema Nebukadreza akasema hakika, yani hapo alisema jamani, naomba shughuli zote zisitishwe, tuachane na habari ya sanamu, tuabudu Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo tu ulipotulia hapo, ulishapokea taarifa au ulishaletewa maneno, na uliyapokeaje?
Ulikuwa na muda wa kutafakari au ulichukulia tu kawaida? Mahali fulani nilikuwa nafanya huduma, alikuja dada mmoja amesoma, ana PhD ya biashara, lakini tangu alipopata ufahamu akaanza shule, amesoma mpaka amaliza vyuo, hakuna kijana wa kiume ambaye alishawahi kumfata akamwambia, dada, nimekupenda, natamani tuwe mke na mume. Haikuwahi kutokea, japo moyoni mwake alikuwa na shauku ya hicho kitu. Sasa siku amekuja kanisani, tumepiga sifa kweli kweli, pepo akalipuka. Dada akaanza kurukaruka, kama atafunga mtandio huku kwenye miguu, leta huku, wakaanza kumwombea. Akainuka akakaa. Kukaa vile sio kama pepo ametoka. Akaanza kuzungumza. Akasema mimi ni bibi yake. Mara tu alipozaliwa mimi ndio nilichukua kile kitovu na nilizungumza maneno juu ya hiki kitovu kwamba binti yangu hata kuja kukaa aolewe. Kwa hiyo akikutana na mwanaume yeyote akimtazama kwa kumtamani, sura yangu mimi bibi inatokeza pale. Kijana gani hapa alishawahi kumpenda bibi? Hakuna. Kwa kumbe sio kama hawakuwepo vijana, walikuwepo, lakini kishaweka tu wazo moyoni hivi, huyu dada mzuri na nini na nini. Ukitaka tu kuzungumza, bibi anatokea mbele yake. Taarifa. Yaani hapo tu ulipokaa kwenye kiti chako kizuri cha muujiza hapo, kuna taarifa zingine ulishaambiwa na haujui. Kuna taarifa zingine zimeandikwa mahali na haujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa wakati tuko kwenye ibada ya ukombozi, mtumishi wa Mungu, kuna kitu umezungumza asubuhi. Hakuna kitu ambacho kinatutesa sana Wakristo kama mazoea. Kama nini? Mazoea. Yaani ibada tunazoea. Ndio maana hata katika kupiga tu story tu za maisha tu ya kawaida, nimesema mwanzo, mtu anaweza akazungumza neno tu la kawaida, si kwa sababu umezoea unalichukulia vile vile. Kuna familia ambazo watoto wako nyumbani wao wenyewe hawajui kama ni watu. Hawajui kama ni watu. Kwa nini? Ile namna wazazi wanavyowalea watoto, namna wanavyozungumza nao, namna wanavyowachukulia. Ubongo wa mtoto ni mwepesi sana kushika jambo. Mfano, mtoto ameenda shuleni, amefundishwa, kafundishwa kitu jana, ukapitia daftari lake ukaona yuko right. Leo ameenda amekosa, unaanza kumkagua. Yaani wewe zombi kweli wewe. Yaani jana hapo umepata, leo mbona umekosa hapo? Si neno la kawaida, si maneno tuliyozoea mtaani. Yaani ndio maisha yetu, ndio mfumo wa maisha. Si neno tu la kawaida. Pale mtoto kitakachoingia kwenye akili neno zombi. Ah, kumbe mimi zombi. Alafu atachukulia hivi, kumbe zombi naye ni mtu. Inaonekana ni kitu kizuri. Ni neno la kawaida, usipolitambua katika ulimwengu wa roho kuna vitu. Kwa sababu gani? Neno linaweza kuwa mlango wa kupitisha kitu kizuri kwa mtu au kitu kibaya. Nikupe mfano wangu mwenyewe. Kwa Sehemu kidogo nilikulia kwa babu. Nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa hanipendi sana. Hanipendi. Mjomba ni mama, sio? Lakini alikuwa akiniona hivi. Yaani jamani, sijawahi kufanya kosa lakini tu ananikasirikia hivi. Wakati ulipofika nimekuwa kuwa mkubwa, nimwambia bwana anko, mimi nataka nirudi nyumbani mjini. Huko nilikuwa kijijini, nataka nirudi mjini bwana. Neno aliloniambia alisema, ukienda mjini utakuwa jambazi. Wanasema tusamehe na kusahau. Lakini mtumishi wa Mungu, kuna vitu vikiingia kwenye akili huwa havitoki haraka. Si unaona mpaka leo sijasahau. Lakini nilishamsamehe, sasa hivi tunacheka tu vizuri baada ya kuona maisha yangu namna yanavyofanyaje. Tena kumbe huyu kijana ana kitu kumbe. Lakini nilitamkiwa neno. Sio tu mimi, mpaka mama yangu mzazi ambaye ni mdogo wake, huyu mwacheni tu akae kijijini huko. Sisi tunajua mjini watu wengi wanaharibika. Light kama wazazi na wenyewe wangeona ila kweli akija mjini huyu atakuwa jambazi. Kuna makundi, kuna vijana sijui na nini. Lakini jamani, mpaka leo sijawahi kuvunja geti la mtu, sijawahi kuiba, sijawahi kwanza tu mimi niko busy na maisha yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikataa hiki kitu. Haleluya. Ile Mwanzo 1:1 unapoanza kusoma pale habari ya uumbaji, Mungu alikuwa hatembei. Alikuwa amekaa anazungumza. Na iwe nuru. Ni neno limetoka kwenye kinywa cha nani? Maji yawe na heshima, yawe na nidhamu, yasivuke mipaka yake. Yaani maji yanasikia. Tunapozungumzia habari ya taarifa au maneno, sio tu yale ambayo wewe umeambiwa, lakini je, wewe binafsi umewahi kumtamkia mtu maneno mabaya au maneno mazuri? Sio naweza nikajiona tu mimi tu binafsi hapa. Sijawahi kuambiwa. Lakini yamkini ulishawahi kupitiwa. Ukajikuta neno limetoka kwenye kinywa chako, umemwambia mtu neno ambalo sio zuri na hukuwahi kumuomba msamaha. Ile taarifa lazima imtese. Asubuhi mtumishi wa Mungu ametupa mfano hapo. Yaani ile hali tu ya kusema kwa nini umepaki gari kwenye usawa wa geti langu? Hiyo ni taarifa ambayo iliingia kwenye, halafu wakaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yoshua ile sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11, Musa anatuma makabila, watu kutoka kila kabila, watu 12. Jamani, hapa sasa tunakaribia kuingia Kanaani. Hebu nendeni mkafanye kwanza upelelezi, mkaipeleleze ile nchi imekaaje. La, hatuwezi kwenda tu kichwa kichwa hivi, tunaweza tukauawa wote. Wanaume wenye nguvu. Na Musa aliwaamini kweli kweli. Watu 12 wakaenda kuipeleleza nchi. Watu 10 walileta taarifa mbaya. Fungua Yoshua sura ya 2 hapo. Yoshua sura ya 2 mstari wa 9.
Tumefika eh? Tumefika. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Ukiendelea kusoma hapo utakutana na hiki kisa. Joshua na Kalebu wanaleta taarifa iliyo njema. Wanasema, Musa, ile nchi Bwana Mungu ametupa. Taarifa ngapi ambazo zimetoka kwenye eneo moja? Goliati na Daudi. Yaani kabla ya kupigana, Goliati alikuwa anasimama tu anawatishia, anatishia jeshi la Israeli. Anatukana, anatukana, anatukana. Wakati naendelea kusoma, siku moja nikajiuliza swali. Anasema jichagulieni mtu. Mimi nikajua kwa sababu huyu jamaa wanamsifu, ana manguvu, ni mrefu, ana silaha kali, nikajua atasema njooni wote tupigane. Lakini hata yeye alikuwa anaogopa. Jichagulieni mtu mmoja tupigane naye, akinishinda tutakuwa watumwa wenu, nikimshinda nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Kabla hawajaanza kupigana, Daudi na Goliati waliongea kwanza. Kumbe ndani ya taarifa, ndani ya maneno kuna ushindi. Goliati anasema, yaani wewe kijana tena mwekundu unaniijia mimi na mawe. Na kitu kingine ambacho kijui, hata ule mkuki Goliati alikuwa hajabeba, yeye alikuwa amebebewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa mifumo mitano ya fahamu. Wote tunajua. Kama haujui utamuuliza jirani yako baada ya ibada. Taarifa inapokuja au maneno yanapotoka mahali popote, masikio, yaani sikio halichagui taarifa ya kusikia. Yaani taarifa mbaya, taarifa nzuri, sikio linafanya nini? Linadaka. Sasa wewe utatafsiri, moyo wako utatafsiri. Hapa asilimia kubwa tuna simu, si ndio? Tuna simu. Unaandika namba ya simu, alafu kwenye zile chaguzi inakwambia hifadhi au save. Kidokoa pale umehifadhi, umesave. Ndivyo ulivyo moyo wa mwanadamu. Sasa ni maneno mangapi yamepita kwenye masikio yako ukasevu moyoni? Hayo maneno ni mazuri au ni mabaya? Mahali hapo ambapo umefungua ofisi yako ya biashara, yamkini wakati nataka bwana nianze biashara, wapi? Chaduru. Ah, wewe Chaduru pagumu, wewe uweze wewe. Watu walikuwepo pale, tumewaona pale. Watu mpaka umeweka na dawa, umeshindwa, umeondoka, uje kuwa wewe. Mpita kwenye masikio, moyo unaitikia, unasema ila kweli kama wenyeji hawawezi hapa, inabidi tumtafute eneo jingine. Hiyo ni habari ya biashara. Kule ofisini kwako unapofanya kazi tena na watu ambao hawajaokoka, umesikia maneno mangapi? Taarifa ngapi umesikia zinazokuhusu? Wakati mwingine hata aliyesema, yani mwingine wamekaa tu wanaongea, alafu huyo huyo anarudi na kuambia, aise leo nimehuzunika sana. Nini? Ai bwana fulani alikuwa anakusema bwana, natamani uhame ofisini hapa. Sasa, wewe hawezi, mimi nimeondoka nyumbani nimeaga bwana. Alafu na Achilia. Unakuwa umepotezea, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwenye huduma. Yani huyu aisee. Yani anajidai, yani anaomba, yani anaomba. Na huyo anayesema sio kama mtu ambaye hajaokoka, uko naye. Yaani umekaa naye hapo, hapo jirani hapo. Akikupa tu mgongo. Msee. Yani jamaa naomba utafikiri sifa yani. Yaani maneno ni ya kuvunja moyo. Ile taarifa sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaweza likaandikwa angani alafu linatafuta mahali pa kwenda. Biblia ambayo leo tunasoma hii karatasi, zamani haikuweko hivi. Waliandika kwenye mawe, magome ya miti, kwenye ngozi, kuhifadhi maneno, kuhifadhi taarifa. Bwana asifiwe sana. Huko chuoni unasoma mchanganyiko wa watu wa aina tofauti tofauti, umetoka mikoa mbalimbali, tunapiga pale story. Mimi genius bwana, mimi kwanza hata nisiposoma mtihani ukija tu napiga taarifa, masikio yako imesikia, alafu unaambatana naye huyo mtu. Mtihani unakuja upande wako unakuwa mbaya. Taarifa ndani ya moyo wako. Tunapotembea katika msimu mpya, ni taarifa gani njema ambayo umeiweka ndani ya moyo wako? Kuna taarifa ya kushindwa na taarifa ya kufaulu. Neno linapokuja au taarifa inapokuja kwako, je, una tabia ya kupima? Unapimaje? Tunapima kwa neno la Kristo, neno la Mungu, yaani Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mandela, yaani mahali ambapo unaishi, taarifa ngapi umesikia? Umesikia nini juu ya maisha yako? Umesikia nini juu ya huduma yako? Umesikia nini juu ya elimu yako? Umesikia nini juu ya biashara yako? Wakati mwingine unatoka tu kwenye familia, lakini ni wazazi ni hao hao, mpo wengi nyumbani, lakini unatoka tu wewe peke yako tu, peke yako, hawakupendi. Ile kukupenda haiji hivi hivi, lazima kuna mahali wanakaa wanaongea. Yaani tunatamani huyu angetoka kabisa nyumbani hapa akatafute maisha huko. Yaani hatutamani kumuona. Hiyo ni taarifa mbaya. Huko nyumbani kwenu umeokoka peke yako, wewe ndio lango sasa. Mzee wa siku amekuita, anasema, yaani katika watoto 10 na kutaka wewe kwanza njoo. Alafu baba anasema kwetu watu hawaokokagi. Wewe umekuwaje umeokoka? Tukianza kuangalia mababu, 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 mababu mpaka kufikia wao. Kuna mtu aliyeokoka? Wewe umekuwaje umeokoka? Na wewe ukikaa ukitafakari unasema ni kweli baba, nimekosa. Unaacha wokovu. Unapoacha tu wokovu unakufa na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini baada ya kusikia hizo taarifa mbaya? Unaweza ukawa hujasikia wewe, lakini taarifa mbaya zimesemwa kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Haleluya. Haleluya. Hebu tarehe 14 leo Neno hili likawe ukumbusho wa kutukumbusha kwamba sio kila taarifa au neno ni ya kudharau. Joshua wakati wameuzunguka Yeriko, ukuta umeanguka, Joshua alitamka maneno akasema, mtu yeyote atakayeinuka na kujenga ukuta huu lazima mtoto wake wa kwanza atakufa. Hiyo namba moja. Namba mbili, na atakapoumaliza ukuta huu, mtoto wa mwisho lazima atafariki. Miaka ilipita zaidi ya 600, watu walishasahau. Miaka 600 sio kidogo, karne 6 zimepita. Akainuka mfalme akasema, hatuwezi kukaa huu mji ukiwa katika hali hii, lazima mimi nitaujenga. Lakini hakujua kuna maneno, kuna taarifa iliachwa, ilitamkwa. Kwa hiyo ilikuwa iko hewani pale inamtafuta mtu ambaye atachukua hatua ya kuujenga ule ukuta. Alipoweka msingi tu, mzaliwa wa kwanza akafariki. Alipomaliza ukuta, mzaliwa wa mwisho akafariki. Nini kimeandikwa kwako? Yamkini haujui. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho ndio umebeba mfumo mzima wa maisha. Yaani ulimwengu wa mwili ni tunaona vitu vichache tu. Vitu vichache tu. Maneno mengine yanasubiri, akishafikisha miaka 40 ndo hayo maneno yataanza kufanya kazi. Hiyo taarifa ndio itaanza kufanya kazi. Sasa tumwache tu, uko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizo familia ambazo sisi tumetokea, hizo koo hizo, babu alikuwa na mke huyu, ana mke huyu, ana mke huyu. Hiyo ni taarifa. Hiyo ni taarifa. Hayo ni maneno. Kadri mnavyoendelea mnakuwa, kadri mnavyoendelea mnakuwa, mnaweza msiwe wote, lakini akatokea mmoja akaa na wake wengi. Kwa nini? Ile roho, lile neno linatembea. Yaani mtoto yeye tabia kama za babu yake, tabia kama za mjomba wake. Bwana asifiwe. Hebu simama taratibu hapo kwenye kiti chako. Upo hapa kanisani Januari to December. Unaona watu tu wachache. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Alafu hivi kwa nini DCFC watu hawajai? Hamna, pale itakuwa sijui, lakini pale itakuwa kuna shida kidogo. Ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho adui shetani yuko makini, jambo lolote ukifanya au ukitenda au ukisema, ana tabia ya kuandika. Halafu anapoandika inafanyika ushahidi wa mashtaka mbele za Mungu. Ndio maana Daudi anasemaje? Anasema, Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu. Nimesema maneno au taarifa tunaisikia kwenye masikio, inakuja mpaka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, Ndugu yangu, dada, kaka, mama, mahali popote unapotusikiliza, ni taarifa ngapi zimepita kwenye masikio yako na ukazipuuza? Taarifa au neno lolote au taarifa yoyote inayopita kwenye masikio yako ni kama mbegu ambayo kesho lazima itaota, itaendelea kumea na itazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaposikia vita ya Kongo haiishi, ni taarifa mbaya hizo. Kila unapokucha tunasikia taarifa mbaya. Yaani asilimia kubwa tunasikia taarifa mbaya kuliko taarifa njema. Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa kutufuatilia. Neno hili likafanyike mbegu kwenye maisha yako, kwenye huduma, kama Mungu amekuita kwenye huduma, kwa mwanafunzi uliyeko chuoni au mahali popote shuleni, sio kila neno yafaa kulidharau. Wakati mwingine ni vema ukaingia magotini ukaomba Mungu kukataa taarifa yoyote ambayo unahisi ina ubaya au imebeba matokeo ambayo sio mazuri. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wetu. Roho Mtakatifu, endelee kumfunika, kumtunza, na neno hili likafanyike mbegu katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.